Familia ya The Wallers, Ray, Eve, Iz na Elliot wanahamia katika nyumba yenye swimming pool ambalo halijatumika kwa zaidi ya miaka 30. Ray ambaye alikuwa ni mchezaji mahiri wa mchezo wa baseball, lakini ndoto zake zinakufa baada ya kuugua, anaanza kuitumia swimming pool hiyo kama sehemu ya kujiweka sawa kimwili na kiakili. Na kweli anaanza kuona mabadiliko ya kuanza kupona. Lakini Eve, Iz na Elliot wanagundua kuna vitu vya kustaajabisha na vya kutisha sana katika swimming pool ile. Ajali inatokea katika swimming pool inayomhusisha Ray na mtu mwingine ambao walikuwa wanasherehekea hapo nyumbani, lakini wanaokolewa kuzama katika swimming pool hilo. Eve anaamua kufanya utafiti na kugundua kuwa hata wakazi waliopita katika nyumba hiyo walipotelea katika swimming pool hilo. Anabahatika kumpata mkazi mmojawapo anayeitwa Kay Summers ambaye binti yake Rebecca alivutwa na kupotelea katika swimming pool hilo. Kay anaeleza kuwa swimming pool ile inapata maji kutoka katika chemchemu ambayo ilikuwa inatumiwa kwa matambiko tangu miaka ya zamani, lakini matambiko yale yalihitaji sadaka na Rebecca alitumika kama sadaka ya maombi ya Kay ili kijana wake aliyekuwa mgonjwa apone. Ray anaingiliwa na nguvu zile za ajabu na anamvamia Izzy, huku Elliot akivutwa kwa nguvu kwenye ile swimming pool. Eve anamuokoa na wanasaidiana na Izzy kuivunja nguvu iliyomwingia Ray. Wakati wanajaribu kumpeleka Elliot hospitali, ile nguvu ya ajabu inamuingia Elliot. Hivyo Ray anaamua kujitoa sadaka yeye ili familia yake iwe salama. E bwana, mzigo huu wa nguvu unaitwa Night Swim, huku starring akiwa ni Wyatt Russell ambaye amecheza kama Ray Waller, Kerry Condon ambaye amecheza kama Evie Waller, Armin Holfer ambaye amecheza kama Izzy Waller, Gavin Warren ambaye amecheza kama Elliot Waller na Jodi Long ambaye amecheza kama Kay, huku ukiwa umeongozwa na Bryce McGuire, waandishi akiwa Bryce McGuire na Rod Brockhurst. Kazi imeshatoka mwaka huu 2024, so nachokusii tafuta ili uweze kuenjoy zaidi, lakini usisahau kusubscribe ili uendelee kupata updates za movie kali hapa hapa.